Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ni msimu wa wapendanao, Lovers Time, lakini sio tu Lovers Time, inaweza ikawa ni upendo wa kawaida. Wakristo wanasemaga ni upendo wa agape, kwa Waislamu wenzangu wanasemaga ni upendo wa dhati, yani upendo ambao unamuonesha mama yako mzazi, upendo ambao unamuonesha babako mzazi, upendo ambao unaupeleka kwa dadako, upendo ambao unampeleka kwa mjomba, shangazi, mtu yeyote yule ambaye amejaliwa kuwa na mchango kwenye maisha yako, ama hata hajajaliwa kuwa na uchango, basi Valentine inakuwa inamhusu. Unaambiwa leo update tamu ambayo nimeipata right now hapa HB Media ni kwamba kuna moja kati ya party limeandaliwa Uganda, ambapo Harmonize pamoja na mrembo wake SARAH wanaenda kuweza kuenjoy Valentine time leo, ikiwa ni mnamo tarehe 14 we know that, na ni tarehe 14 tu ya mwezi wa pili 2020, na tayari wameshatua Uganda. Jana wameweza kusafiri kutokea Tanzania na kuweza kuelekea kule. Sasa kuna vitu vingi hapa ambavyo nahitaji nikufahamishe, lakini kabla sijakupeleka huko, ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, nikusisitize tu usipate shida, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ili uweze kuitazama hii video yote. So tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni Valentine time. Kwa wale ambao labda hawafahamu, ni siku ya wapendanao duniani kote, wote wapendanao duniani kote. Kwa wabongo ukimwambia hii ni Valentine time, yani basi atajiandaa kufanya makeke mengi, kuweka mazingira nyumbani vizuri, mazingira ya chumba yakae vizuri. Unaweza kushangaa anatengeneza na playlist kwenye Boom Play Music yake, akatengeneza pia playlist yake kwenye chombo anachokitumia kama kompyuta, simu ama kitu chochote kile ambacho anakuwa nacho yeye. Kama ni flash, basi ataweka nyimbo za mapenzi mapenzi sana kwenye hiyo flash, na kisha anaisogeza kwenye TV yake, anasubiria muda, anaiwasha. Akishaiwasha anampigia mtu wake wa karibu zaidi ambaye anakuwa ni mpenzi. Lakini the reality ni kwamba 2020 Valentine Day sio tu kwa wale ambao wanapendana kwa kubadilishana ladha za mwili. No, hii ipo kwa ajili ya watu wote duniani kote. Yani unaweza ukaifanya Valentine Day pamoja na mama yako kabisa, ni bila hata tatizo. Wewe pamoja na babako, wewe pamoja na mdogo wako, wewe pamoja na kakako, ama wewe pamoja na kikundi cha marafiki ambao unao, ukawaita sehemu ukasema, jamani, kulingana na kile ambacho mlishawahi kukifanya kwenye maisha yangu, kiukweli kabisa I do real appreciate, na ningetamani nifanye jambo kwa ajili yenu. So na supplies, mnakaa pale mna enjoy wote kwa pamoja, maisha yanaendelea. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao tumeshawahi kushuhudia, tuliona Valentine Days kadhaa hapa nchini Tanzania za watu maarufu. Kuna ambao walitoka wakaenda kwenye vituo vya watoto yatima wakapiga pilau moja kuntu, pilau fulani hivi ambalo watoto wale huenda walikuwa hawajalila tokea wamezaliwa, lakini wengine wamelila mara moja mara mbili. So inapojitokeza inakuwa ni furaha ya hali ya juu zaidi. Hiyo ndo Valentine Day ya 2020. Valentine Day kwa mwana Has_billion ni kuona na wasogezea updates ya vile vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Vipi Valentine yako kwangu iko vipi? Au sio? Like that way. Nikusogeze moja kwa moja kwa Harmonize na kile ambacho kinaendelea nchini Uganda. E bwana, jana Harmonize aliweza kukwea chopa Aliweza kupanda ndege kutokea Tanzania na kuelekea nchini Uganda, ambapo alikuwa ameandaa tamasha ama show ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya Valentine. Na kama kawaida tunafahamu ya kwamba Harmonize amekuwa ni mpambanaji ambaye ana masifa ya kwake ambayo yanamfanya endelee kuwa Harmonize. Na by the way, ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema kwamba Konde Boy kwa Tanzania basi ni kijana ambaye ni mpambanaji, kijana ambaye akisema kwamba jamani hapa naua, basi anafanya kila kitu, promotion kubwa, matangazo makubwa Instagram, anaweka vitu vingine sehemu zingine, basi wanahakikisha kwamba anashinda kile kitu ambacho anakuwa amekipanga. Ndio maana anamuitaga Hamo Masifa kwa sababu anafanya kweli na anafanikisha ndoto zake kwa promotion kubwa. Hajali nyie mtamuona vipi, yeye analipeleka mbele ambalo anakuwa amelipanga na hilo jambo linafanikiwa kwa 282%. So inakuwa namna hiyo hapo. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza sasa ni kwamba Harmonize jana aliweza kufika airport ya hapa kwetu Tanzania, na kama uliweza kupata airtime ya kupita ndani ya HBTV, kuna picha fulani hivi niliwawekea ili muweze kuitazama. Na alichokifanya Harmonize ni kwamba alifanya surprise kwa mara yake ya kwanza mara baada ya kimya kirefu. Cha kwanza, kabla hata sisi hatujadaka hii habari, alienda kwenye akaunti yake ya Insta story. Kwenye ile akaunti akamshuti SARAH sehemu ya kiuno, then akashusha kamera mpaka mguuni, akashusha mpaka kwenye tatuu ambayo SARAH ameichora pembezoni mwa mguu wake wa kushoto, na kisha akawa amepotea zake. Hakuongea lolote, hakuonesha lolote lile juu ya hilo. Alichokuja ukifanya baadaye ni kwamba Harmonize aliweza sasa kuja kutupa ubuyu wote kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Aliposti picha mfululizo kama sita kama ambavyo mnaweza mkawa mnaziona hapa ndani ya HBTV. Na mara baada ya kuweza kuposti hizo picha, basi bwana akawa ameweka na caption ambako kanaonyesha kwamba Harmonize will be in UG at any time T. Na ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo watu walisema, hey, SARAH na Harmonize tena wamerudiana, mbona kama vile kapo yao ilikuwa imekufa, mbona kama vile hatuelewelewi kapo, mbona kama vile unajua, kila mmoja anazungumza kila ambacho yeye anajisikia kuweza kuzungumza. By the way, has_billion nilivyoipata hii nikasema kwa nini niwaache hewani, inabidi niwaambie kwa kina kidogo kwa nini Harmonize na kapo yake imeonekana kama imekufa. Ukweli ni kwamba kapo ya Harmonize na SARAH haijafa, ni kapo tamu, ni kapo nzuri, ni kapo ambayo inaendelea tena vizuri sana. Na watu walikuwa wanajiuliza kwa nini sasa hii kapo imevuma then ikakatika. Kwa nini tulikuwa tunaona uwanja wa Taifa unaenda pamoja? Kwa nini Harmonize tulikuwa tunamwona anatembelea gari yake ile ya kijani, sasa hivi hatumuoni? Lakini kwa nini pia SARAH haonekani akiwa kwenye gari ya Harmonize? Yalikuwa ni baadhi ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza sana sana sana. Lakini majibu yake kamili ambayo nilikuja kuyapata kutoka kwa manager ambaye anaitwa Mjerumani, mrembo pekee ndani ya Konde Gang, alikuja kusema sio kwamba Harmonize na SARAH wana matatizo, hapana, ila kwa sababu tunahitaji Harmonize afike mbali, tumemtafutia njia mbadala ambayo inaweza kumfanya afanye kazi kwa uhuru bila hata kumuumiza mwenzake. Wanasema kwamba wanawake ni viumbe ambao mmejaaliwa, kwa wanawake ambao mnasikiliza, lakini pia kwa wanaume ambao mnasikiliza, wanawake ni viumbe ambao wamejaaliwa kuwa na roho nyepesi, roho ya kujali, lakini pia roho ya kutoa ruhusu jaribu limpate mtu wake wa karibu. Kwa mfano, unakuta Harmonize akiwa anaenda kwenye show, anahitajika aweze kujiachia anavyoweza. Sasa wakati anapita katikati ya kundi la watu, kuna watu wengi wanamzonga, wanamvamia kiasi kwamba sometimes akiwa na SARAH inakuwa haileti picha nzuri zaidi ya kumpa pressure tu kwamba anaweza akavamiwa akachomwa kisu, anaweza akavamiwa akachomwa msumari, anaweza akavamiwa na kisha watu wakamwachia maybe hata limbwata ili aweze kuachana na SARAH. So roho ya SARAH inabaki iko juu tu na hakuna ambaye anaruhusu hilo litokee kwa upande wa SARAH. Lakini pia kwa sababu ambazo sasa tukiachana na swala la usalama na wivu, ni kwamba management nzima ya Harmonize iliweza kuweka wazi kabisa. Mjerumani akaniambia moja ya vitu ambavyo yeye vimemlazimu kumfanya Harmonize awe mbali na SARAH.
Ni sababu ya kibiashara, kwa sababu anakuambia kwamba ili mtu aweze msanii kufanya vizuri anatakiwa sometimes awe dirt on the stage, awe crazy on the stage, afanye vitu ambavyo wengine hawafanyi. Kwa mfano, avue nguo, aimbe na mashabiki, awatupie hivyo vitu. Lakini akiwa na SARAH anawezaje kuvua nguo halafu then kwenye stage wanakuja warembo? Inakuwa ni ngumu. Lakini vipi kuhusiana na mashabiki ambao ndoto zao wao ni kuhakikisha kwamba wamemkumbatia Harmonize, wamempiga busu, wamemkiss pia? Anawezaje shabiki yake kufanya hivyo mbele ya SARAH? Watu akasema aka, hii kitu haiwezekani hii. Ili vyote hivi vifanikiwe, mashabiki wa kweli wazidi kudumu, basi tumweke SARAH pembeni ya kazi, SARAH abaki kwenye ulimwengu wa mapenzi na Harmonize nje ya kazi. Harmonize akitoka job akiwa amechoka choka choka choka, then SARAH amshika mkande kande na mikono yake ile ambayo tunaifahamu. Yes, lakini pia Harmonize kama amekuja amechoka choka, basi SARAH mbebe ampeleke bafuni amuogeshe, then kesho apate nafasi nzuri ya kurejea kazini na at the end afanye kazi kwa ufanisi, lakini pia aweze kufanikisha kila ambacho alikuwa amekipanga. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa anayazungumza Mjerumani kwa utani, lakini pia in serious way ya kwamba wamefanya hivyo kwa ajili ya kibiashara zaidi. Ilikuwa ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo alikuwa anazungumza. So leo tunapokuja kuona kwamba Harmonize na SARAH wanarejea pamoja na kusafiri pamoja kuelekea UGANDA na ni msimu wa VALENTINE, basi ujue kwamba ni jambo moja zuri, jambo ambalo ni kubwa sana kwenye maisha ya mahusiano. Kwa hiyo kuanzia leo natamani wana HAS_BILLION mtambue ya kwamba Harmonize pamoja na SARAH hawajaachana. Harmonize pamoja na SARAH wana show love UGANDA, na tutegemee kuzipata klipu nyingi sana za video kule ambapo wameelekea, namna ambavyo atakuwa anafanya. Mimi ni Tage has_billion na kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inawapita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,